Watu wa kanisa tufanye kazi. Watu wa kanisa tufanye kazi. Watu wa kanisa tufanye kazi. Watu wa kanisa yatupasa tufanye kazi kwa sababu chanzo cha sisi kuwepo duniani ambaye ni Mungu, naye alifanya kazi na bado anafanya kazi ndani yetu. Kumekuwa na kauzembe moja, kumekuwa na nguvu inayozuia watu wasifanye kazi au wakifanya kazi wasipate matunda ya kazi. Sasa leo tunakwenda kushughulika na hilo. Kumekuwa na uzembe, watu wasifanye kazi, hiyo namba moja. Namba mbili, watu wanafanya kazi lakini hawapati matunda ya kazi. Maanake kunakuwa na nguvu inayozuia wao wasipate nini? Kazi. Maana yake unasikia unaomba kwamba mimi nimefanya huyu asipate kazi, hayo masikini. Hamna humu ndani. Humu ndani hamna. Humu ndani hakuna. Humu ndani hakuna. Watu wa kanisa tufanye kazi. Watu wa kanisa wakifanya kazi watajipatia kwanza maendeleo yao wenyewe, pili kanisa itakuwa na maendeleo, tatu taifa kwa ujumla itakuwa na maendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Naeleweka vizuri? Kwa kama kuna mahali ulikuwa unazembea zembea, kama kuna mahali ulikuwa unafanya kazi kwa ulegevu, kama kuna mahali ulikuwa unasukuma sukuma, kuanzia leo hakuna kusukuma. Kuanzia leo ukafanye kazi kwa bidii. Hakuna ajira ya kuolewa, hakuna ajira ya kuoa. Amen. Kwa mtu asidhani akiolewa ndo amepona kufanya nini. Hapa ndani ukiolewa kazi, hujaolewa kazi. Ukioa kazi na hujaoa kazi. Kama kipo kizuizi cha shetani, mila, desturi, waganga, wachawi na vinginevyo vinavyozuia ukifanya kazi usifanikiwe, leo Mungu anavishughulikia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu Mungu kazi yake kwa mtu ambaye anawajibika ni kumuondolea kila kizuizi kinachomzuia. Amen.